Tuaibisha sana msemaji wao yule pale. ALIKAMWE yule pale. Ndugu yangu ALIKAMWE. Sasa unapiga kipi? Nimefanya nini wewe unapiga media? Mimi nazungumza chombo cha habari, mimi anishambulia.
Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, amelaani kitendo cha shabiki wa Simba kupigwa mbele ya ALIKAMWE pindi shabiki huyo alipokuwa anatoa mtazamo wake mara baada ya Yanga kuishia hatua makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Jemedari Saidi Kazumari amesindikiza klipu hiyo na kuandika hivi: matajiri wanaharibu vijana mjini, vijana wengi wanaendekeza mambo ya kijinga na hovyo, kutaka kuonekana wako vizuri kwenye uchawa ili waokote. Ni tabia fulani ya ushamba ile mbaya. Angalia huyu mshamba hapa, kwa uchawa wake tu anampiga kibao mtu anayetoa maoni yake baada ya Gongowazi kushindwa kupata walichozani wangepata. Anampiga mbele ya ALIKAMWE kutafuta uhalali, akiwa kwa tajiri anatafuta kuokota. Watu wanasema Twalibu alimpiga mbele ya ALIKAMWE. Jamaa anapiga sana Yanga. Upuuzi na ushamba uliovuka kuipiga klabu ndivyo chaka la washamba, na hizi timu kujificha wanapata mambo yao ya kishamba. Vilabu vinapata kujitenga na hawa wapuuzi, kuepusha madhara makubwa huko mbele. Fikira alipigwa hapa ni mtu anayefahamika kama mwanachama wa Simba na mdau mkubwa mtandaoni, Mohamed Hamisi, ambaye watu wakubwa kama msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa Wizara ya Habari na Sanaa, Utamaduni na Michezo, Comrade Gerson Msigwa amemfollow pia. Simba wanapoona watu wanampigwa hadharani namna hii, wakiamua kutaka kulipiza kisasi inakuwaje? Yanga wajitenge na hawa chawa wa shamba, lakini serikali ione tatizo hili ikiwa bado dogo, lisije likawa ikawa shida, lisije likawa kubwa. Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka hapa nchini, anamaanisha hivyo pindi alipoposti video clip ambayo umetoka kuitazama ikionyesha shabiki wa Simba akipigwa mbele ya ALIKAMWE pindi shabiki huyo wa Simba alipokuwa anatoa mtazamo wake mara baada ya Yanga kuishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kushindwa kufua dafu na kuondoshwa na MC Alger. Yanga alikuwa anahitajika apate pointi 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini alipata sare na hivyo akaishia nafasi yake ya tatu ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wa Simba, Simba imesonga kwa pointi zao 13 kombe la shirikisho barani Afrika, wakiongoza kundi lao huku wakiwa wanasubiria draw ile ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa Yanga, wao wanaendelea kupambana na vikombe vya hapa nyumbani, yaani kombe la shirikisho la CRDB pamoja na ligi kuu yani NBC.